Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa tabibi qulubina wa shafi'i dhunubina habibina wa habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Sayyid al-anbiya. Assalamu alayka ya Khatam al-mursalin. Assalamu alayka wa ala alika wa rahmatullahi wa barakatuh. Sada al-ulama, kiweko wenyeji wetu Samahati Sheikh Salman, Samahati Doktor Sheikh Abdul Razzaq, na vile vile tukiwa na mzee wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu Samahat Sheikh Dr. Ahmad Al-Khatib hafidhahullah, Samahati Sheikh Ali saa moja, na wote maulamai na mubalighin, sawa walioko meza kubwa ama walioko upande mwingine. Ni hafla ambao imejaa maulama, na vile vile kupitia yeye tukimkumbuka mzazi wetu, mlezi wetu Samahati Sheikh Abdullahi Nasir rahmatullahi ta'ala alayhi, tukiwa na ndugu yetu mwanawe Istambuli Abdullahi Nasir, wazee, kina mama, vijana, wanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika hadhara ya kuadhimisha mazazi ya kiumbe mtakatifu, mtukufu, mbora, kipenzi chetu, shafii wetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimepewa jukumu katika wazungumzaji wengi walioko hapa, wasomi wengi, nizungumzie au niwe mmoja katika watakao kuzungumzia katika hafla hii, na nimependelea kuizungumzia hii aya ambayo ni maarufu kwenu, na aya kama baadhi ya aya nyingine za Qur'ani imekuja katika msururu fulani unaoitwa sababu za kuteremka, asbabu nuzul, na ni kisa maarufu cha Zaid ibn Haritha au wengine wanamuita Zaid ibn Muhammad. Na katika maana yake ya dhahir imekuja kubatilisha Fikra iliyokuwekwa wakati wa jahilia, fikratu tabanni, ya kumuingiza mtu katika nasaba kwa kumfanya mwana akiwa si mwanao. Na kwa vile Zaid ibn Haritha alilelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa akipendwa na akimpenda, mpaka ilifika wakati akakataa wazazi wake, fakhtara an yabqa abdan inda rasulillah min an yakuna ibnan inda walidayhi, akatagua kubaki mtumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuliko kuwa mwana kwa wazazi wake. Na ndiyo ikakuwa fikra ya Muhammad, ya Zaid ibn Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu akateremsha aya, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Hii ndio maana dhahir ambayo sio malengo yangu katika khutba hii. Aya mukiitizama kwa kina ina asis misingi miwili muhimu sana, na katika kuasis misingi hii imetumia uslubu wa nafi kisha ithbat. Imeanza ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ma kana hii ni kukanusha, ni nafi. Hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika wanaume wenu. Kipande cha pili kimekuja kwa ithbat, kikitanguliwa na lakin. Katuambia walakin rasulallah wa khataman nabii. Jumla hizi mbili za asis misingi miwili katika kubuni mahusiano ya binadamu. Binadamu katika maisha alitofautishwa na wanyama, na moja katika sifa inayomtofautisha mwanadamu na wanyama ni kwamba ni mwanajamii, ile tunaosema ni kiumbe wa kijamii, haishi peke yake. Jamii kwa maana pana, si maana ya kufuatana tu pamoja. Na ndio wataalamu kama kina Ibn Khaldun wakatuambia al-insanu madaniyun bitab au ijtimaiyun bitab. Mwanadamu kimaumbile anapenda maisha ya kijamii, maisha ya pamoja. Lakini kwa muktadha wa maisha ya kijamii ni lazima kunabunika mahusiano, na mahusiano yaanza katika duara finyo, alafu yapanuka na mpaka yaenda kuwa mapana sana. Juzi tulikuwa harusini kwa Sheikh Abdul Razak akimwozesha binti yake. Ile sigha ya aqdu nikah, wakati unapomwambia zawajtuka na yeye akajibu qabiltu, umetengeneza ringi ya kwanza, halaka ya kwanza ya mahusiano, tunaiita azawaj. Wale watu wawili walikuwa hawana mahusiano, yule yuko kwao na yule yuko kwao. Baada tu ya kufunga aqdu nikah, kumepatikana mahusiano ya ndoa. Yule mwanamke anamuita huyu zauj na huyu yuamuita ule mwanamke nani? Zauja. Hiyo ndo halaka ya kwanza ya mahusiano. Na hata mwanzo wa maumbile ilianza halaka hii, inna khalaqnakum min nafsin wahida Au khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha man zawjaha. Mungu pale hakusema tukamuumba mwanamke aliyekuwa mkewe, ameitaja moja kwa moja alaka, wa khalaqa minha zawjaha ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Na katika Suratu Nisa ikatwambia inna khalaqnakum min nafsin ya ayuha nnas. La, Suratu Nisa mwanzo, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kisha kunapatikana watoto, inapanuka halaka, mahusiano. Sasa tunaondoka kwenye mume na mke, inakuja sasa wana na baba na mama, inakuja alaqatul ubuwa, alaqatul umuma, alaqatul bunuwa, inazalika hapo. Ndio ile wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kisha kunapatikana sasa ukwewa, ushemeji, na ndio inapanuka. Tunakwenda kwenye majirani, tunakwenda kwenye jamii ya Arusha, tunakwenda katika taifa, tunakwenda katika umma. Sasa kunapopatikana haya mahusiano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya hii kuna mahusiano yanajengwa katika misingi miwili. Msingi wa kwanza, msinifahamu makosa, si mabaya, lakini si mahusiano thabiti. Msingi wa kwamba huyu ni babangu, msingi wa kwamba huyu ni mama yangu, msingi wa kwamba huyu ni ndugu yangu, msingi wa kwamba huyu ni kabila yangu, msingi wa kwamba huyu ni Mtanzania mwenzangu, huyu ni Mkenya mwenzangu, huyu. Hii yote ni misingi ambayo si mibaya katika kuendesha maisha yenu, lakini haielezei malengo ya Uislamu. Na ndio hili analolikanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Mbali na fikra ya kumfanya mtoto si wako, aliponena makana, yani musijenge mahusiano yenu na kiongozi wenu kupitia nasaba, kupitia ujamaa, kupitia ukabila, kupitia utaifa. Hata kama kweli mtumi hakuwa na mtoto wa kiume, makana Muhammad, lakini alikuwa na nasaba. Ehe, ya Allah, kama hutaki tujenge mahusiano yetu kwa msingi huo, tujenge kwa msingi gani? Ya pili hiyo, msingi wa pili, jengeni mahusiano yenu kupitia mabda, ahdaf, qiyam. Wewe waamini nini na mimi naamini nini? Tunaloamini pamoja mimi na wewe ndio msingi wa mahusiano yetu. Wewe una malengo gani? Mimi nina malengo gani? Tunaposhirikiana katika malengo ndio msingi wa mahusiano yetu. Wewe una qiyam gani, values zinazopeleka maisha yako, misingi ya kimaadili inayopeleka maisha yako, yangu mimi na wewe yanafanana, tujenge mahusiano yetu. Na ndio utakuta aya ya Qur'ani yasema mahusiano ya waumini yaanza kwenye imani yao, sio kwenye nasaba yao. Innamal mu'minuna, yani inna mabdaa ukhuwatihim huwa al-iman. Msingi wa undugu wao, msingi wa mahusiano yao ni imani yao. Sasa imani ile, sawa tutakutana katika undugu ama tutakutana katika kabila ama tutakutana katika utaifa na nini. Hayo ni masala ya ziada ya kuongezea shehena twari. Sisi tuna kule twari linatiwa nini? Shehena. Na ndiyo leo matatizo makubwa tunayoyaishi ulimwenguni, hasa baada ya kuingia ustaarabu wa kimagharibi katika maisha yetu. Na haya mambo yalikuwa yameanza kwenye siasa, lakini leo siasa imekuwa ni maisha yetu yote, na misingi inayohukumu siasa zetu, values zinazohukumu siasa zetu zimekuja mpaka katika maisha yetu ya kawaida. Ndio utasikia watu leo wakwambia siasa haina rafiki, siasa ni interest. Kwa hivyo leo twaweza kuwa ndugu, kesho twaweza kuwa maadui. Twaweza kuwa maadui, kesho tukawa nani? Tukawa ndugu. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yetu hayapelekwi na mabda, hayapelekwi na ahdaf, yanapelekwa na maslaha. Na maslaha si kitu cha kudumu. Maslaha yangu leo yaweza yakuwa yako pale, kesho yakabadilika yakawepo pangine. Na kwa kadri yanavyobadilika maslaha, ndivyo kwa kadri yanavyobadilika mahusiano ya watu. Tizameni leo, tawapa tu mfano baada yaliyotokea Falastini inayoitwa Tufanul Aqsa, ambao sasa tunakamilisha mwaka wa pili karibu. Yakaja yakatokea yaliyotokea Libnani. Hizbullah ilikuwa ina nguvu sana Libnani, na katika kipindi ilipokuwa ina nguvu ilikuwa ina marafiki wengi, lakini baada ya kupigwa na kuondoka katika maisha viongozi fulani, kuna watu wengi wamebadili misimamo. Kwa wale wanaofuatilia siasa za Libnani watazijua, wengi walikuwa marafiki wa karibu sana. Hii imekuja kuthibitisha kwamba mahusiano yao ya kabla hayakuwa ni mahusiano ya mabda ya mukawama mathalan, ilikuwa ni interest. Ni pengine alikuwa mtu hawezi kupata kura maeneo yake mpaka awe ameonekana yuwaunga Hizbullah. Sasa katika mafundisho muhimu anayotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii aya iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu na katika maisha yake yaloweza kumfanya Salmanul Farisi akawa mahusiano yake ni makubwa zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuliko Abu Lahab ibn Abdul Muttalib. Abu Lahab ni ammi yake Mtume, baba yake Mtume ni Abdullah, ni Abdullah bin Abdul Muttalib, sio? Na Abu Lahabi ni ibni Abdul Muttalib, ammi kabisa. Hata wengine ingawa Said Jaafar Murtadha al-Amili aikataa hii fikra, wengine kwa sababu ya kumhurumia Abu Lahab wanasema kila siku ya Jumatatu kule motoni vidole vyake viwili vinatoa maziwa, sio? Kwa nini? Kwa sababu siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Abu Lahabi alisherehekea na akamtoa kijakazi chake Thuwaiba ili ende amnyonyeshe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na wengine wanasema akamwata huru. Kwa sababu hiyo kila siku ya Jumatatu yukhaffafu anhu adhabu, wasema ndio ule akisema idha kana hadha kafiran wajaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu, sijui daktari, ata annahu fi kulli ithnaini yukhaffafu anhu aladhab. Kila siku ya Jumatatu, sijui Abu Talib atakapunguziwe kiasi gani, manake huyu alikuwa ni Jumatatu moja tu.
Ala kulli hal, Abu Lahabi akawekwa mbali, akaja Salman. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema Salmanun minna ahlal bait. Muajemi ni nini atakachokutuambia Mtume? Hakujengwi mahusiano katika misingi ambayo si ya kudumu. Tunajenga mahusiano katika mabda. Ni nini matokeo ya mahusiano yakijengwa katika misingi bora? Nitajaribu kutaja faida mbili tatu. Kwanza, maulamai watuambia ni athabatu wal istiqrar. Tunapojenga mahusiano yetu katika misingi na maadili na malengo, mahusiano yale yatadumu, hayatakatika, kwa sababu misingi haibadiliki. Ninapojenga mahusiano yangu kwamba wewe tungakhtalifiana madhhabi, lakini wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako katika Uislamu. Hiyo ndo mabda. Uislamu haubadiliki, Uislamu unabaki ule ule. Lakini tukijenga mahusiano, wajua bwana, Tanzania Waislamu tunataka tutengeneze umoja kwa sababu tupate viti vingi, ili Waislamu waingie bunge wengi. Uchaguzi hauji kila mara na umoja wetu hautakuwa kila mara. Na ndio mara nyingine leo munaona mashehe muda wako kwenye majukwaa wana umoja, mara wamegombana, wanafanya nini? Wanakosana, kwa sababu kinachowakusanya ni kitu ambacho hakidumu, hakiendelei. Kwa hivyo kitu cha msingi tunapojenga mahusiano katika misingi, malengo, maadili, ni mahusiano yatakuwa na umri mrefu sana. Hata tukija kukosana, hata tukija kukhtalifiana, tutazipekelesha ikhtilafu zetu kwa kiwango ambazo haziharibu msingi wetu. Sijui mmenielewa? Si kwamba hatutakosana, tutakosana ni kawaida ya mwanadamu, lakini kila mmoja katika sisi atakuwa na hadhari, chochote kinachofanyika katika ikhtilafu zile hakitagonga msingi tunaoamini sote, hakitaharibu malengo tunayoyaamini sote, hakitovuruga maadili tunayoyaamini sote. Na ukiona ikhtilafu yoyote iko tayari watu kusacrifice na misingi yao, jua mahusiano yale yalikuwa yamejengwa kwenye maana nyingine, hayakuwa yamejengwa kwenye misingi thabiti. Leo Mtume alipokuambia ukimwoa mwanamke kwa urembo wake, urembo haudumu. Kuna siku atakuwa hamna kitu tena, hamna kitu. Msimandia ule mzee mmoja anafika wakati kiwa yuwaja, hujui yuwaja ama yuwaenda, walijulikani tumbo liko mbele ama liko. Hii ni hali sote. Wewe utakuwa handsome, wang'ara, inafika wakati shekhe, ngozi utafikiri ni ya mamba. Wakati. Kwa hivyo ilipokuwa jamali ni kitu hakidumu, ilipokuwa mali ni kitu hakidumu, ilipokuwa nasaba na hasab ni vitu havidumu, ndoa haiwezi kufaulu, mahusiano hayawezi kuendelea. Na ndio ile hadithi tunkahu lmar'atu limaliha lijamaliha wa maliha wa nasabiha au hasabiha, lakini dini haibadiliki. Fadhfar bidhati din taribat yadaka, haibadiliki dini. Kwa hivyo mkiwa wazee haibadiliki. Ulikuwa na pesa leo umekosa kazi, huna pesa, haibadiliki. Hufukuzwi nyumbani.
Urushiwi mabegi yako nje, kwa sababu mahusiano yenu yamejengwa katika msingi thabiti.
Asante sana.
Na ndio ile dini. Urafiki hivyo hivyo. Kila mahala penye mahusiano ni lazima turegelee kwa nini. Na hii ndio maana kwa nini nampenda fulani. Jiulize swala lako, hata unaowapenda, hata mamako, hata mkeo, hata rafiki yako, jiulize swala hili, kwa nini nampenda? Mara nyingi utakuja kuona, wajua yule nikipatikana na shida hunisaidia, na mushkili hayo mahusiano. Utasikia jamaa tunazungumza mara nyingi, bana yule ni mtu bana anasaidia sana watu, ndo ampenda. Sijakataa kusaidia watu ni kitu, lakini si msingi wa mahusiano. Je, msaada ukikatika? Ha? Na mahusiano yataisha. Na hii ndio maana antuhibba fillah wa tubghidha fillah. Msingi wa mapenzi ni Mungu na msingi wa kuchukia ni nani? Ni Mungu. Sasa awe alikuwa akikusaidia, hakusaidia, anakupigia salamu, hakupigi salamu barabarani, anakufurahisha, hiyo yote haichangii kitu, haibadilishi.
Muhammad wa ali Muhammad.
Faida ya pili, nisirefushe sana, wakati wangu umeenda. Kwa hivyo faida ya kwanza, tukijenga mahusiano kupitia msingi, tunapata al-istimraru wa thabat, kuendelea na kudumu. Faida ya pili, hakuna kitu tamu katika mahusiano sawa finyo ya ndoa, ya urafiki, ya ujirani, ya kila unaoyafikiria, hakuna kitu tamu kama as-sidqu wal ikhlas. Hakuna mahusiano mazuri kama mahusiano yanayoendeshwa na ukweli na kusafiana nia. Hata kama ukweli ni wa uchungu, lakini unaambiwa ukweli wakati kukiwa na shida.
Sema Sayyid.
Lakini vipi tutapata ukweli na kusafinia katika mahusiano? Vipi? Kaifa? Mfano nataka kusema mimi na mke wangu, ama mwanamke aseme mimi na mume wangu, ama mimi na rafiki yangu, tunataka mahusiano yetu ndani yawe na ukweli na ikhlas. Tutafanyaje? Nakwambia, rudia, mulijenga mahusiano kwa nini? Jiulize. Kwa ajili ya mali yake? Kwa ajili ya urembo wake? Ikiwa ni kwa ajili ya hizo, hakuna ukweli. Wewe humpendi yeye, wapenda kitu alichonacho yeye ambacho hakiendelei. Hakuna ikhlas. Lakini tunapokutana mimi na wewe, kwa sababu kilichotukutanisha mimi na wewe ni msingi mtakatifu tunaokubali, ule msingi mtakatifu unatulazimisha mimi na wewe tuwe wa kweli, unatulazimisha mimi na wewe tuwe na ikhlas, kwa sababu sisi kuna msingi twauamini, iman, aqida na kadhalika. Kwa hivyo mlango bora wa mahusiano au wa kupata sidqi na ikhlas ni kuhakikisha mahusiano yetu yamejengwa kwenye nini? Faida ya tatu katika kitu kinachosomeshwa leo katika management na katika mambo ya leadership ni teamwork wanaita, au al-amalul jamai. Nini kitaweza kutuunganisha tufanye kazi pamoja ikiwa sote tuna msingi mmoja tunaofanyia kazi? Wakati watu wanapojenga mahusiano kupitia mabda, ni rahisi sana kupata ushirikiano katika utendakazi, ni rahisi sana.
Lakini wakati tunapopishana kwenye mabadi ama kwenye ahdaf ama kwenye qiyam, panakuwa na ugumu sana kuhakikisha watu wanaweza kufanya kazi pamoja. Muhimu sana hii. Nne, katika faida za kujenga mahusiano yetu kupitia mabda na malengo, tunapata kitu kinachoitwa al-ihtiramu al-mutabadal. Hata kama katika kujipanga kwetu kufanya kazi, kuna mmoja atakaa mbele, kuna mwingine atakaa katikati, kuna mwingine atakaa nyuma, lakini umbele wa aliye mbele na unyuma wa aliye nyuma hauleti hisabu yoyote ya tofauti, ikiwa sote katika kuwa mbele kwetu twakontroliwa na mabda na katika kuwa nyuma kwetu twakontroliwa na mabda. Kwa hivyo haijalishi. Niwape mfano. Ukipanda ndege Boeing ya watu 370, anayekaa siti namba 1 ya mlangoni na anayekaa siti ya namba 370 ya mwisho, anayefika mbele ni nani?
Namba moja.
Ha? Anayefika mbele ni nani?
Wa mbele nafika kwanza.
Allahumma. Tunafika sote pamoja. Sijauliza anayeshuka mbele. Mimi Mswahili, ha? Sijauliza anayeshuka mbele kwenye ndege, nimeuliza anayefika mbele. Hakuna anayefika mbele kwa sababu inaofika ni ndege na sote tuko ndani ya ndege. Sijui mmenielewa? Na ndege ndio hiyo mabda. Kwa hivyo wakati mabda ikifika, haijalishi wakati wa kufika ni nani aliyokuwa amekaa siti ya mbele na ni nani aliyokuwa amekaa siti ya nyuma. Kwa hivyo kuna kuwa na al-ihtiramu al-mutabadal, aliyoko mbele hamdharau aliyoko nyuma, na aliyoko nyuma hamuonei kijito aliyoko mbele. Katika faida zinazopatikana wakati tunapojenga mahusiano katika msingi ni kitu kinachoitwa at-tadhhiya al-mushtaraka. Sote tunakuwa tayari kusacrifice wakati ikiwa mabda iko hatarini, kwa sababu sisi muhimu wetu ni ndege ifike, si siti ya kwanza peke yake ifike. Haiwezi kufika peke yake. Sasa kila mtu anakuwa na tayari kujitolea, kujitolea muhanga. Nimalize katika faida ya kujenga mahusiano katika misingi na katika malengo, tunahifadhi karamatul insani, utukufu wa mwanadamu unahifadhika, heshima ya mwanadamu inajengeka, kwa sababu sote tunaongozwa na maadili tunayoyaamini, sote tunaongozwa. Ndio hapo utampata Mtume akasema, tumesomewa hapa na Sheikh Salman, la fadla liarabiyin ala ajamiyin wala liajamiyin ala wala liabyadin ala aswadin wala aswadin ala abyad illa bittaqwa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakuna tena kubagua, watu wote wanalingana katika walaqad karramna bani Adam. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu anatuambia musijenge mahusiano yenu kupitia mambo haya, sijui nasaba sijui nini, na msinifahamu makosa, sijasema nasaba haina thamani ha? Lakini msingi bora ni nini? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, lakini njooni kwa Muhammad kwa mlango gani? Walakin rasulallah wa khataman mabdahi, yani Mahusiano yenu na mtume iwe ni kupitia risala yake, sio kwamba yeye ni Muhammad bin Abdullah, ni kwamba yeye ni nani? Ni Rasulullah. Ni kwamba yeye ni nani? Ni khatamun nabiyin. Mkijenga mahusiano hayo, risala yake haibadiliki, na ndio sute tutabaki kila siku tuna mahusiano na yeye. Walakin Rasulallah wa khataman nabiyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Nimalize hichi kipande. Hizi ibara za kufunga aya mara nyingi hatuzioni vizuri sisi, huwa zina ujumbe lakini hauonekani. Tusidanganyane, Mungu ajua kila kitu. Tusidanganyane. Wajua, ukimtongoza mwanamke mwanzo siku zile wamtaka, wamdanganya sana Sheikh. Wamwambia, wajua katika hii dunia hakuna mzuri kama wewe, ha? Wajua mimi nikikupata wewe kuisha maisha yangu, sio?
Sifa ya mwanamke inafahamika, Sharifu.
Wajua mimi siwezi kuishi bila. Kumbe mahusiano we kuna kitu tu wakitaka kwake, wamtungatunga kumtia wapi? Sawa. Allah. Sasa sisi kwetu Lamu kuna namna ya kushika samaki, kuna ile ya mshipi, kuna na ile moja utengezwa kama boma hivi, ukafunga hivi, kisha wewe ukaenda upande huu ukarusha rusha maji. Sasa wale samaki wote watakimbia, watakuja, tunasema kuwasuta suta. Sasa na wewe unamsuta suta ule mwanamke, unamsuta suta, akiingia bomani kwisha. Sio? Sasa tahadharini, Mwenyezi Mungu atuambia tahadharini kuficha hisia zenu za kihakika za mahusiano, kudhihirisha hisia za uongo. Wa kana Allahu bikulli shay'in, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika watu wenye kupendana na ni katika watu wenye kujenga mahusiano yetu kwa misingi ya Kiislamu na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal udhra minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala Abil Qasim al-Mustafa Muhammad. Rasulillahi.